Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba taarifa hii iingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge kama ilivyo, iwe kumbukumbu rasmi za Bunge. Utangulizi. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya, uzima na nafasi ya kukutana hapa Dodoma katika mkutano huu wa 11 wa Bunge la 12. Mheshimiwa Spika, nachukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa uongozi wako madhubuti, mahiri, makini na wenye weledi wa kutolea mfano kwa kuendelea kuliongoza bunge hili kwa viwango vya juu kabisa, ikiwa ni pamoja na kunipa nafasi hii ya kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji Mazingira kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 fasili ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji Mazingira kuhusu utekelezaji wa majukumu ya uhifadhi wa mazingira, usimamizi chini ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira fungu 31 kwa mwaka fedha 22/23 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio na matumizi ya ofisi kwa mwaka fedha 2023/24. Mheshimiwa Spika, taarifa hii imegawanyika katika sehemu kuu tano ambazo ni: sehemu ya kwanza inatoa maelekezo ya jumla na kubainisha msingi wa muundo wa taarifa. Sehemu ya pili inachambua matokeo ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, taarifa ya utekelezaji, upatikanaji wa fedha na uzingatiaji wa ushauri wa kamati. Sehemu ya tatu inaonyesha uchambuzi wa mpango wa makadirio ya matumizi ya ofisi ya Makamu wa Rais kwa mwaka wa fedha 2023/24. Sehemu ya nne inaonyesha maoni ya ushauri wa kamati na sehemu ya tano inahitimisha kwa kulishauri bunge kuhusu hoja ya waziri wa nchi ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira aliyotoa mapema hivi leo. Mheshimiwa Spika, msingi wa kamati kuchambua taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya matumizi ya ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira ni masharti ya kifungu cha 6 fasili ya 6 cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo Februari 22/23, ambapo kamati inapewa jukumu la kuisimamia Wizara ya Maji na Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira. Aidha, masharti ya kanuni ya 118 fasili ya 4 ikisoma pamoja na kifungu cha 7 fasili ya kwanza a cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 inaitaka kamati kuchambua taarifa ya bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira kabla ya kujadiliwa bungeni. Mheshimiwa Spika, naomba kulijulisha bunge lako tukufu kuwa uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira kwa mwaka wa fedha unaoisha pamoja na makadirio ya matumizi kwa mwaka wa fedha 23/24 uliofanya tarehe 22 na 23 Machi 2023. Matokeo ya uchambuzi na tathmini. Mheshimiwa Spika, sehemu hii inafafanua uchambuzi wa maeneo matatu ambayo ni matokeo ya uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 22/23, uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti na uzingatiaji wa maoni iliyokuwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Mazingira kwa mwaka wa fedha 22/23. Matokeo ya uchambuzi wa taarifa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 117 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 inazitaka kamati za kisekta ikiwemo kamati ya maji na mazingira kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha kwa mwaka wa fedha unaoisha. Kamati ilizingatia masharti hayo kwa kufanya ziara tarehe 15 Machi 2023 na kutembelea kukagua miradi miwili ya usimamizi wa mazingira katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Nzega. Miradi hiyo ni mradi wa vikundi vya uzalishaji mali ambapo umetekelezwa kwa bajeti ya shilingi bilioni 2.5 hadi Februari 2023 kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 143 8,275 kilitolewa sawa na asilimia 45.7 ya bajeti iliyotengwa kwa ajili hiyo.
Na mradi wa uchimbaji wa visima virefu pamoja na upimaji wa ujazo wa maji kwa ajili ya matumizi ya kilimo, biashara, binadamu na mifugo unaotekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 216,546,000. Mheshimiwa Spika, ufafanuzi wa kina kuhusu miradi hii unapatikana ukurasa wa 5 mpaka wa 9 wa taarifa ya kamati. Uchambuzi wa mapitio utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza masharti ya kanuni ya 117 fasili ya 2 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, kamati ilichambua taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira kwa mwaka fedha 22/23, lengo likiwa kufanya ulinganisho kati ya utekelezaji wa bajeti unaoripotiwa na makadirio ya matumizi kwa mwaka wa fedha unaofuata. Uzingatiaji wa maoni ya ushauri uliotolewa na iliyokuwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira katika bajeti ya mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Spika, wakati wa kupitia na kuidhinisha makadirio ya matumizi ya Ofisi ya Makamu wa Rais kwa mwaka wa fedha 2022/23 iliyokuwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Mazingira ilitoa ushauri katika maeneo matatu. Napenda kuipongeza serikali kwa kuzingatia kwa kiasi kikubwa ushauri wa kamati. Matokeo ya uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha wa 22/23 Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira fungu 31 iliidhinishiwa na Bunge jumla ya shilingi bilioni 26 milioni 732 laki 352,530. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 7 milioni 590 655,530 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 19 milioni 141 laki 697 elfu sawa na asilimia 72 ni za miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Februari 2023, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira ilipokea jumla ya shilingi bilioni 21 milioni 307 949,874 na senti 43 sawa na asilimia 80 ya bajeti iliyoidhinishwa na Bunge. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 5 milioni 27 304,429 na senti 43 sawa na asilimia 23.6 ni sawa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 16 milioni 280 645 445 sawa na asilimia 76.4 ya kiasi cha fedha kilichotolewa kwa ajili ya kugharimia miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kamati ilifanya ulinganisho wa kiasi cha fedha kilichoidhinishwa na Bunge na fedha zilizopokelewa. Uchambuzi huo unaonekana katika kielelezo namba 1 hadi namba 3 ukurasa wa 12 na ule wa 13 wa taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, matokeo ya uchambuzi wa utekelezaji wa bajeti katika vielelezo hivyo unaonyesha kuwa kwa ujumla upatikanaji wa fedha kutoka hazina kwa ajili ya shughuli za kusimamia na kuhifadhi mazingira ni wa kuridhisha. Hadi Februari 2023 fedha iliyopokelewa ni asilimia 80 ya bajeti yote iliyoidhinishwa na Bunge. Upatikanaji huo wa fedha katika kipindi hicho unakidhi matarajio ya Bunge kuhusu matumizi kwa ajili ya udhibiti, uhifadhi na usimamizi wa mazingira. Fedha zilizopatikana kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambazo zinakusudiwa kutumika katika uendeshaji wa shughuli za udhibiti, uhifadhi na usimamizi wa mazingira hadi kufikia Februari 2023 ni asilimia 66.2 ya bajeti iliyoidhinishwa. Upatikanaji huo wa fedha unatoa tafsiri kwamba uendeshaji wa shughuli na usimamizi, udhibiti na uhifadhi wa mazingira kwa kiasi unaendana na matarajio yaliyokusudiwa. Upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kugharimia miradi ya maendeleo unalenga kuimarisha udhibiti, uhifadhi na usimamizi wa mazingira ulifikia asilimia 85 ya bajeti iliyoidhinishwa na Bunge kwa ajili hiyo. Upatikanaji wa fedha za maendeleo kwa wakati ni kiashiria kwamba miradi ya maendeleo iliyopangwa kutekelezwa itakamilika kama ilivyokusudiwa ifikapo Juni 2023. Mheshimiwa Spika, kamati inaipongeza serikali kwa kusimamia upatikanaji wa fedha za maendeleo Kwa wakati na hivyo kutekeleza ilani ya uchaguzi wa CCM ya mwaka 2023 kurasa wa 285 ya kuendelea kukabiliana na athari zinazotokana na uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Ni rai ya kamati kwamba kiasi cha fedha kilichobaki kitatolewa mapema kabla ya mwezi wa Juni 2023 ili miradi iweze kukamilika kwa 100%. Utekelezaji wa kazi zilizopangwa kwa mwaka 22/23. Mheshimiwa Spika, bajeti iliyoidhinishwa kwa mwaka fedha 2022/23 ilikusudia kufanikisha utekelezaji wa mipango na majukumu 7 ya idara ya mazingira na NEMC. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba kazi zote zilizopangwa zimeripotiwa kutekelezwa. Hata hivyo, uchambuzi unaonyesha yafuatayo: kiasi cha utoaji wa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kudhibiti na kutunza mazingira kwa mujibu wa sheria ya mazingira ya mwaka 2004 inapaswa kuongezwa ili kuleta tija, na utekelezaji wa kampeni za upandaji na utunzaji wa miti hususan katika maeneo ambayo yameathirika sana na ukame hauzingatii aina ya miti inayoendana na eneo husika. Hali hii inasababisha matokeo ya kampeni kutokuwa na tija kama ilivyokusudiwa. Uchambuzi wa mpango na makadirio ya matumizi ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira na NEMC kwa mwaka wa fedha 23/24. Uchambuzi, malengo, mpango. Mheshimiwa Spika, matokeo ya uchambuzi yanaonyesha kuwa malengo pamoja na vipaumbele vilivyoainishwa kwa mwaka fedha 23/24 vinaendana na majukumu ya msingi ikiwemo kuzingatia mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa kwa miaka mitano, maana 21/22 mpaka 25/26, malengo ya mpango wa maendeleo endelevu ya dunia Sustainable Development Goals, ambapo ajenda ya mazingira ni ya 13 kati ya malengo 17 ya ajenda hiyo mpaka ifikapo mwaka 2030, na ilani ya uchaguzi wa CCM ya mwaka 2020. Uchambuzi wa makadirio ya jumla ya matumizi ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 23/24 Ofisi ya Makamu wa Rais fungu 31 Idara ya Mazingira na NEMC inaomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 25 milioni 298 661,900 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Uchambuzi wa makadirio hayo unabainishwa kwenye kielelezo namba 4 ukurasa 18 wa taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati katika kielelezo hicho umebaini kuwa kwa ujumla bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira inayoombwa kwa ajili ya kusimamia na kudhibiti mazingira ni ndogo. Bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira inayoombwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo ni tegemezi kwa 90%. Fedha ya ndani inatengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo ni 10% tu. Takwimu hizi zinaashiria kwamba bado serikali haijaweka msukumo unaostahili katika swala zima la mazingira ambalo ni ajenda kuu ya dunia na ndio mustakabali wa maisha na viumbe hai kwenye uso wa dunia. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia uzoefu uliopatikana katika utekelezaji wa bajeti unaoisha, kamati ilifanya ulinganisho kati ya makadirio ya matumizi kwa mwaka wa fedha 23/24 na bajeti iliyoidhinishwa na Bunge na upatikanaji wa fedha kwa mwaka 22/23. Mchanganuo na ulinganisho uliofanywa unaonyesha katika kielelezo namba 5 ukurasa 20 wa taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, takwimu katika kielelezo hicho inaonyesha kwamba bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira na NEMC kwa mwaka wa fedha 23/24 inapungua kwa 5.4% ukilinganisha na bajeti ya mwaka wa fedha 22/23. Pamoja na kamati kuelezwa kwamba fedha nyingine zimepelekwa kwenye idara na taasisi nyingine kwa suala la mazingira, kamati bado ina wasiwasi kuwa hali ya kupungua kwa bajeti inaashiria kwamba msukumo wa utekelezaji wa shughuli na usimamizi wa hifadhi wa mazingira umepungua ukilinganishwa na mpango wa mwaka unaoisha. Bajeti ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 23/24 inapungua kwa 13% Ikilinganishwa na bajeti ya miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 22/23. Uchambuzi wa kamati umebaini kuwa fedha za miradi ya maendeleo zinapungua kwa kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 485 652 elfu. Uchambuzi huu unabainisha kuwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo unaweza kuathirika kwa kiasi fulani. Fedha za ndani zinazoombwa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo zimeongezeka kwa asilimia 105 kulinganisha na kiasi kilichotengwa kwa mwaka wa fedha 22/23. Kamati inaipongeza juhudi za serikali kuongeza fedha za ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hata hivyo, kamati inaona kiasi hicho cha fedha ni kidogo ukilinganisha na majukumu makubwa ya ofisi na swala zima la utunzaji, uhifadhi na usimamizi wa mazingira katika uhalisia wake. Bajeti ya mishahara imeongezeka kwa asilimia 14 ukilinganisha na bajeti ya mwaka wa fedha unaoisha. Kamati imeelezwa kuwa ongezeko hili linatokana na ajira mpya na kupandishwa vyeo kwa watumishi wa NEMC. Uchambuzi wa bajeti wa ofisi ya makamu wa rais ya mazingira na NEMC dhidi ya bajeti kuu ya serikali. Mheshimiwa Spika, kamati imefanya ulinganisho wa bajeti ofisi ya makamu wa rais mazingira na NEMC dhidi ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 22/23 na 23/24 ili kubaini ongezeko au pungufu la bajeti ya ofisi ya makamu wa rais dhidi ya bajeti kuu ya serikali. Uchambuzi wa kamati unaonekana kwenye kielelezo namba 6 na 7 ukurasa 22 na 23 wa taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati katika vielelezo hivyo umebaini kwamba bajeti ya serikali kwa mwaka fedha 23/24 imeongezeka kwa asilimia 8.1 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka fedha 22/23, wakati bajeti ya ofisi ya makamu wa rais mazingira imepungua kwa asilimia 5.4. Bajeti ya ofisi ya makamu wa rais mazingira na NEMC imepungua kwa asilimia 0.065 kwa mwaka fedha 22/23 hadi kufikia asilimia 0.057 kwa mwaka wa fedha 23/24 dhidi ya bajeti kuu ya serikali. Bajeti ya maendeleo ya ofisi ya makamu wa rais mazingira ni asilimia 0.11 tu ya bajeti kuu ya serikali ya maendeleo. Pungufu hiyo ni sawa na asilimia 0.02 ya bajeti ya maendeleo kwa mwaka fedha unaoisha. Pungufu hiyo inaashiria kwamba ofisi ya makamu wa rais mazingira sio kipaumbele cha serikali katika mwaka huu wa fedha, na kwa kiasi bajeti ya maendeleo ya taifa mwaka wa fedha 23/24 imepunguza utegemezi kutoka nje kwa asilimia 0.04 ukilinganisha na mwaka wa fedha 22/23. Kamati inaipongeza serikali kwa kupunguza utegemezi wa fedha kutoka nje. Hata hivyo, kiasi hicho ni kidogo. Ni matarajio ya kamati kwamba serikali itaendelea kuongeza fedha za ndani katika bajeti yake ili kuongeza kasi ya uhifadhi, udhibiti na usimamizi endelevu wa mazingira nchini. Maoni na ushauri wa kamati. Maoni ya kamati. Mheshimiwa Spika, baada ya uchambuzi wa kina kuhusu utekelezaji wa bajeti ya ofisi ya makamu wa rais mazingira fungu 31 idara ya mazingira kwa mwaka fedha 22/23 pamoja na mapendekezo ya matumizi ya ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 23/24, ninaomba kubainisha maoni ya kamati yanayojenga msingi wa ushauri kwa kamati kama ifuatavyo. Kutokana na umuhimu na unyeti wa sekta ya mazingira katika maendeleo ya nchi, bado serikali haijaweka msukumo wa kutosha wa kukabiliana na changamoto zinazoikabili sekta hii. Hali hii inadhihirishwa kwa serikali kutenga bajeti kidogo kutokana na vyanzo vya ndani na tegemezi kwa kiasi kikubwa kutoka kwa wahisani na washirika wa maendeleo. Kupungua kwa fedha ya maendeleo kwa mwaka fedha 23/24 kunaweza kuathiri utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyopangwa kutekelezwa na kushindwa kufikia malengo yaliyopangwa. Uelewa mdogo wa wananchi kuhusu umuhimu wa kudhibiti mazingira inaathiri ushiriki wao katika utekelezaji wa sera na sheria za mazingira. Sheria ya usimamizi wa mazingira sura namba 191 namba 20 ya mwaka 2004 kutoendana na sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021 kunakwamisha ufikiaji wa malengo ya hifadhi ya mazingira nchini. Jukumu la kukabiliana na kutatua changamoto za mazingira ni mtambuka, hivyo inahitaji mfumo imara Ushirikiano na uratibu baina ya wizara, taasisi na wadau mbalimbali wa mazingira ili kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Kwa sasa mfumo uliopo ni dhaifu. Pamoja na jitihada za serikali za kuhimiza wananchi, taasisi za serikali na wadau mbalimbali kupanda miti, hakuna mwongozo unaobainisha aina ya miti inayofaa kupandwa kulingana na mahitaji ya kiikolojia na faida za kiuchumi. Kamati inaipongeza NEMC kwa kazi nzuri ya kusimamia na kutoa ushauri kwa serikali kuhusu swala zima la hifadhi ya mazingira nchini. Hata hivyo, utekelezaji wa jukumu hilo unakwamishwa na changamoto za kimuundo na za kisheria zinazolikabili baraza. Ushauri na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, kutokana na uchambuzi wa kamati, naomba kutoa ushauri wa kamati kama ifuatavyo. Utekelezaji wa sera, sheria na bajeti. Serikali iongeze msukumo wa kutosha katika kuzuia, kukabiliana na changamoto za uharibifu wa mazingira kwa kuongeza kiwango cha bajeti kinachotokana na vyanzo vya ndani na nje. Ongezeko la bajeti litaiwezesha serikali kutekeleza mipango na mikakati iliyopo. B. Serikali ione umuhimu wa kuongeza bajeti ya mazingira ikizingatiwa kuwa mazingira ni uhai. Hivyo ufinyu wa bajeti ya mazingira unaweza kukwamisha maendeleo katika sekta nyingine. Serikali iharakishe kuleta bungeni sheria ya usimamizi wa mazingira sura namba 191 ya mwaka 2004 kwa lengo la kuifanyia marekebisho ili iendane na sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021 na hali halisi ya mazingira ya sasa. Moja ya ahadi ya kutekeleza ilani ya CCM ya uchambuzi ya 2020 ni kuboresha utekelezaji wa mikakati ya kampeni ya kukabiliana na uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi kwa kutekeleza mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na upandaji, utunzaji na ukuzaji wa miti milioni 1.5 kila mwaka katika halmashauri ili kuondokana na kuenea kwa hali ya jangwa na ukame. Kamati inaishauri serikali kufuatilia utekelezaji wa jambo hili na kupata takwimu za idadi ya miti inayopandwa, kutunzwa na kukuzwa hadi sasa. Kamati inampongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa agizo lake la kuitaka kila kaya kupanda miti mitatu na kuendelea kuhamasisha wananchi kutekeleza agizo hilo. Kamati inashauri agizo hili la Makamu wa Rais litiliwe mkazo na lizingatiwe. Aidha, kamati inatoa pongezi za dhati kwa benki ya NMB kwa kuunga mkono agizo la Makamu wa Rais la upandaji wa miti nchi nzima, ambapo NMB watawezesha jumla ya miti milioni 1 kupandwa nchi nzima. Kamati inawaomba wadau wengine wajitokeze katika zoezi hili na kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa ya kijani. Ufafanuzi wa changamoto za kimazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kuwa swala la mazingira ni mtambuka, serikali iweke mfumo imara na jumuishi utakaowezesha kusimamia na kuratibu wizara, idara na taasisi zake, ambapo shughuli zake zinachangia uhifadhi wa mazingira. Kamati inampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona haja na umuhimu wa kuwa na kamati ya mawaziri wa kuratibu masuala mtambuka ndani ya serikali, ikiwemo hili swala la mazingira. Kwa kushirikiana na wadau wa mazingira, serikali ipanue wigo wa kuongeza kasi ya kutoa elimu ya mazingira kwa umma ili wananchi waweze kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za udhibiti, uhifadhi na usimamizi wa mazingira. Ili kampeni za upandaji miti nchini iwe na tija na ufanisi unaotarajiwa, serikali iandae mwongozo unaobainisha aina za miti inayotakiwa kupandwa ambayo itakidhi mahitaji ya kiikolojia na faida za kiuchumi. Tatu, maboresho na utendaji wa NEMC. Ili kuboresha utendaji wa Baraza la Taifa la Mazingira nchini NEMC, kamati inaishauri serikali ianzishe mchakato wa kubadili muundo wa Baraza la Hifadhi ya Mazingira kuwa mamlaka. Mabadiliko hayo yalenge katika kutatua changamoto za kiutendaji, kibajeti, kiutumishi na kimuundo zinazokabili baraza. Hitimisho. Shukrani.
Mheshimiwa Spika, naomba kuchukua fursa hii tena kukushukuru na kukupongeza kwa kuendelea kuliongoza bunge letu kwa weledi na umahiri mkubwa. Tunakuombea afya njema na umri mrefu katika kutekeleza majukumu yako. Vile vile naomba kuchukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Naibu Spika na wenye viti wote wa bunge kwa weledi wao katika kukusaidia kuongoza vikao vya bunge letu tukufu. Mheshimiwa Spika, kipekee nimshukuru makamu mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Anna.
Mheshimiwa, nenda kwenye hoja, nenda kwenye hoja ya mwisho, muda wako umekwisha.
Nashukuru, ninaomba majina yote ya wajumbe yaingie kwenye Hansard iwe kumbukumbu rasmi za bunge. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba kulishauri bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio ya matumizi ya ofisi ya makamu wa rais fungu 31 idara ya mazingira kwa mwaka fedha 23/24 jumla ya shilingi bilioni 25 milioni 298 661,900 kama alivyofafanua mtoa hoja pamoja na maoni ya kamati. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.
Asante.